Ni katika hospitali ya wilaya ya Kiambu ambapo familia ya Teresia Wambui walifika kumliwaza mwenzio ambaye alikuwa amempoteza mwanawe siku 3 tu baada ya kujifungua kwenye hospitali ya kibinafsi ya Mercy Light mjini Kiambu. Kulingana na Wambui, madaktari katika hospitali ya Mercy Light walikuwa wamemuonya kuwa mwanawe angefariki kama angezaliwa kwa miguu, huku akisema kuwa angeishi iwapo angezaliwa kwa kichwa.
Venye tulikuja hapa tukaambiwa daktari wamegoma, tukaenda Mercy Light Kiambu opposite. Sasa ndio huko nikaenda wakanikubali, but wakaniambia niweke sign nitapata mtoto akufe. Sasa mimi nikakataa. Sasa hiyo ilikuwa saa 5, hatungeweza kupata gari ya kwenda Kenyatta.
Hata hivyo, Wambui anasema kuwa alipojifungua alimuona mwanawe akiwa mzima.
Venye nilipata mtoto saa 6 ya usiku. Venye nilipata alikuwa anacheza, lakini wakaniambia amekufa. After kuniambia amekufa, mimi nikaenda na nikavumilia tu na nikakaa.
Muda mchache baadaye, inadaiwa mtoto huyo aliwekwa kwenye mfuko wa nailoni. Ilipowadia asubuhi, familia yake Wambui walifika na kutaka kuona maiti ya mtoto wao, na ndipo waligundua kuwa mtoto huyo hayuko.
Nikiwa sasa natayarisha lunch niletee msichana, nikapigiwa na Shiru. Shiru akaniambia, si ukuja mtoto amefufuka. Nikamuuliza, what do you mean? Mtoto amefufuka.
Mtoto alichukuliwa na kupelekwa katika hospitali ya Kiambu kupata matibabu maalum na kufariki baadaye hapo jana. Juhudi zetu kutaka kuzungumza na wahudumu katika hospitali hii hazikufua dafu. Mwanamke huyu ambaye anasemekana kuwa miongoni mwa wahudumu katika hospitali hii alitoweka alipotuona. Familia hiyo tayari imeandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Kiambu, huku wahudumu wa hospitali ya Mercy Light wakidai kuwa binamuye Wambui alikuwa anataka kumnunua mtoto wa Wambui, madai ambayo binamu wa Wambui aliyakana. Huku uchunguzi ukiendelea, Wambui anasalia na maswali chungu nzima, akitaka kujua ni kwa nini mwanawe aliwekwa kwenye mfuko kabla ya kufariki, ni kwa nini hospitali ilisisitiza mwanawe alikuwa amefariki hata baada ya kumuona akicheza. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.